Sana bahati wa.
Bahati gani hiyo?
Mwanangu mimi nikimpenda demu au sio? Sikae naye mwezi ala wiki. Mimi mwanangu nachapa, nikishachapa mwanangu natafuta mwingine, natembea. Kwa mfano mnampata leo au sio? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nachapa, kisha naachana naye. Sikae naye mpaka nifanane naye.
Basi mwanangu uko sawa ati.
Mimi sitaki upumbavu ati. Mimi nikae naye kama rafiki yangu huyo.
Kale kafanya
Kwani alo homoni huyo alo? Tangu alipokuja kanjinamia alo. Kasalitiwa huyo hadi mwenzetu ana lengo.
lenga nilo.
Ah, sijui mwanangu mademu ataka yeye akae naye mpaka waoane. Sasa mwisho wa siku mwanangu kanchiti.
Babwe, mimi sitaki stori zenu za kipumbavu.
Oya mwanangu usiondoke, ndo mitihani hiyo. Oya sitakufahamisha tu. Usiondoke.
Mudi vipi alo? Vipi? Salamu alaikum. Naona na huzuni walia zote zako hizo. Vipi alo? Kundo gani ni kubwa? Kundo gani? Naona walia. Naambie usilie. Hebu niambie, pengine kuna kitu kimekukuta au kuna jambo lolote lilokukwama. Hebu niambie vizuri, nataka unielezea sasa.
Babwe, kuna kitu hapa kimetokea.
Kitu gani hicho?
Hichi kipindi cha kati hapa nilikuwa na mwanamke. Nilikuwa nampenda na yeye anikubali ilikuwa. Unaona? Lakini nilitokewa na hichi kisafari hichi. Yule sister yangu alivyolewa pale. Sanga safiri kidogo lakini narudi sasa hivi. Hataki hata yani ile sura yangu haitaki. Sasa ndio maana ukaniona hapa nimetulia mwenyewe. Ile nasikitika yani. So unajua da.
Kiukweli jamangu ni mtihani. Usihuzunike. Ingawa ya umma, lakini vote Mungu kashapanga. Wajua unapokosa hapo Mungu akashakuwekea pake. Ikiwa malengo yako ni mazuri, basi utampata mwingine, usiwe na hofu. Kwa sababu sasa hivi wanawake wengi wana akili finyu. Yaani mwenzake akiondoka anaona kama amekwenda kutafuta mwanamke mwingine, lakini kumbe sivyo, amekwenda kutafuta maisha. Yaani ndo nikakwambia wanawake sasa hivi hana akili, akili zao mfinyu. Ushanielewa?
Shakuelewa.
Basi ndo hivyo. Wewe mwanangu, usikate tamaa. Yote hiyo mipango Mwenyezi Mungu ashaipanga, utapata mwingine. Jamangu, usiwe na wasiwasi. Usizani pale kumkosa ndo ukadhani kama utapata tena. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiondoa hili huwa anaweka hili. Usikate tamaa. Hii yote mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama nini tuzetu nyumbani, pata angalau chakula cha jioni sasa hivi, tuendelee na mambo mengine. Usikate tamaa kijana, yote mipango hiyo Mungu ashapanga.